Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana, na kama ni mwenyeji namaanisha umesha subscribe na huwa unapata video zangu. Asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tutengeneze juisi za biashara, juisi za mia mia, hasa katika kipindi hiki ambapo tunaelezwa kwamba jua limekuwa kali sana. Kuna baadhi ya mikoa inakabiliwa na joto kali. Hii biashara ni nzuri sana na yenye faida kubwa na ni nzuri pia kwa afya. Karibu uwe nami mwanzo mpaka mwisho, tutengeneze pamoja juisi hizi za biashara yenye faida kubwa. Kwa mahitaji ambayo tutayatumia kwenye kutengeneza juisi hii yanapatikana sokoni. Ukienda ule upande wa watu ambao wanauza vitu vya juisi, ice cream, barafu, ubuyu, vifungashio, ladha, sukari, rangi na kadhalika. Wale ukienda ukiwaeleza hivi vitu ambavyo tutaviona hapa watakupa, na ni vya bei rahisi sana au bei nafuu sana, hivyo vinakuja kutengeneza faida kubwa sana. Mimi nilichukua vitu vyangu sokoni hapa. Kwa hiyo tunahitaji maji safi na salama, yani maji ambayo yamechemshwa vizuri kisha yakapoa. Na baada ya kupoa basi unaendelea na process. Hiyo ni ladha, nimetumia ladha ya orange, unaweza kutumia ladha ya tunda lolote. Naweka vizibo 4 vya ladha ya orange kwenye maji ya lita 20 au ndoo moja kubwa. Ladha hiyo nimenunua kwa jumla, lakini sitafungia ndoo moja tu, nitafungia ndoo zaidi ya moja. Hapo naweka sukari. Sukari ni vizuri ukaweka kulingana na wateja wako, lakini ni vizuri sukari ikachanganyika, na vipimo nitaweka kwenye description box. Hizo ni rangi, naongezea rangi ya orange, ni rangi za orange. Unaweza ukatumia pia rangi za maji, hiyo ni rangi ya unga na zinauzwa 100 100 tu. Baada ya hapo nakuja kuweka ndimu ya unga. Ndimu ya unga siti yote hii nitafungia hata ndoo 4. Kwa hiyo hapa nitaweka vijiko 4 vya chakula. Ndimu ya unga inaleta ladha nzuri sana kwenye juisi. Naweka hapo na kisha nachukua mwiko msafi na koroga juisi yangu mpaka yote ichanganyike, ladha, rangi, sukari, ndimu ichanganyike na iwe vizuri. Kama nilivyosema, inabidi iwe tamu sana hii juisi. Baada ya hapo juisi yangu ipo tayari, nafunga kwenye vifungashio. Naanza kufunga kwenye hizi pakti ambazo tumezoea kufungia maji. Mimi nafunga humu na kipimo naweka juisi ya 100. Napima kwenye hicho kikombe naweka juisi ya 100, na inategemea na wateja wako. Unaweza kuuza 200, unaweza kuongeza zaidi ukauza 300, inategemea. Kama mimi wateja wangu ni wanafunzi. Fungashio cha pili ni hizi chupa. Ni chupa safi, unaziosha vizuri kwa maji ya moto na sabuni. Alafu nakuja kupima hii glasi hapa au kikombe hapa kwa shilingi 100, natia kwenye hizo chupa. Kwa hiyo utaangalia urahisi wako. Kama ni rahisi kupata chupa basi weka kwenye chupa. Kama ni rahisi kupata vile vifungashio vya pakti basi weka kwenye vifungashio vya pakti. Kama mimi nimeweka kote kote, na wateja wa pakti na wa chupa pia. Nafunga vizuri hapo na nipo tayari sasa hivi kwenda kuweka juisi zangu kwenye friji. Kwa kipindi hiki cha joto ni vizuri juisi zako zikapata baridi la kutosha, kwa sababu watu wakinywa wanataka kuridhika kwenye koo zao. Hapa naweka kwenye friji, unaweza kuweka kwenye freezer, unaweka vipate baridi kwa usiku mzima, na kesho yake basi unakuwa upo tayari kwenda kuzipeleka sokoni kwenda kuuza, kwa vile zimeshapata ubaridi vizuri wa kutosha. Kama mimi za kwangu hapa mpaka nyingine zilikuwa zinaganda kama hii. Kwa sasa hivi nipo tayari kwenda kuziuza. Kama unaishi karibu na shule ya msingi, ya sekondari au eneo ambalo lina watu wengi, ni biashara nzuri sana na ina faida kubwa sana. Unaweza pia ukaenda kwenye description box kwa ajili ya kujifunza zaidi. Hapo nitaandika vipimo na bei na jinsi utakavyopata faida. Kwa hiyo hapa mimi nazitoa sasa hivi naweka kwenye madeli au sehemu ambazo zinahifadhi ubaridi kwa ajili ya kwenda kuziuza. Na kama nilivyosema pakiti moja ni shilingi 100, na mimi nimetengeneza ndoo 4. Kwenye ndoo moja natoa pakiti 77 au chupa 70.
Matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Kwa heri.